Church of Christ does so. Kwa hivyo wachungaji wetu, you have to step in that role because nature abhors vacuum. Na ndio mmeona saa ile mlinyamaza, watoto wetu ya Gen Z wakaongea, kwa sababu nature abhors vacuum, somebody must speak. So when opposition walinunuliwa na Ruto, bunge wakakuwa compromise, kanisa ikanyamaza kidogo, watoto wetu wa Gen Z wakajitokeza wakaongea na wakauawa. Na hii shida yote unaona Kenya ni kwa sababu ya kumwaga damu ya watoto. Hata mkoloni, the British colonialist alikuwa pale kwetu kwa mlima. Brutal as the colonialist was, he never went for the children. Aliwachana na wamama na watoto. So tumepata utawala unapigana na watoto wadogo. Watoto wakiandika vitu hapo kwa mtandao wanashikwa, wanatekwa nyara, wanauawa. Umeona watoto pale Butere wametoa mchezo ya kuigiza. Hata wakati wa Moi kulikuwa ridiculous. Moi never took any action. Si ilikuwa ile ilikuwa inaitwa ridiculous. They were enjoying because it is satire. It's a mirror of society. And Moi never took any action against ridiculous. Kibaki alikuwa pale, kulikuwa na some caricatures there, wanamuonesha vile anaongeanga. Kibaki anaendelea na kazi. So hii maneno ya kuumiza watoto ni mambo inatushangaza sana. Sana sana. Na umeona nimesema Southern pale Sudan, dhahabu inaletwa Kenya, bunduki inanunuliwa hapa, inapelekwa huko, inaua watoto na akina mama. So the church, you must speak for us. Because if you don't, other people will come up to speak. Na watauawa. Na kwa sababu nyinyi hamwezi uawa, sasa nyinyi muongee. Si ndio? Wanaweza ua hii watu ya kanisa. Lakini juzi wametuma watu kanisani kuua sisi ndani kwa PCEA. Hapo Mwiki. Na unajua hii watu ni wajeuri, wanadharau watu ya kanisa sana. Saa ile wametuma watu kanisani to desecrate the altar inside the church. Ati ndio kanisa ya PCEA itulie, kwa vile wanadharau wachungaji. Huyu Sudi amepatiwa milioni 2, peleka kanisani ili watu watulie. Ni madharau, si madharau? Let us respect the church and let us honor the altar. Hata kama ni nini, hakuna haja ya kutuma wahuni ndani ya kanisa. Tuheshimu kanisa kwa sababu